ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعاذنا الله من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم بعد نفسي أولا بالتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. أيها المؤمنون، عبادة من أيسر عبادات يستطيع الإنسان أن يقوم بها قائما أو جالسا، ويستطيع أن يؤديها في أي حال من الحالات، ولكن غفر عنه كثير من الناس. ألا إنها ذكر الله. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni baada ya kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ucha Mungu ndio mafanikio ya wale watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi khutba ya leo insha Allah tazungumzia ibada, na ibada yenyewe ni nyepesi na ni rahisi mja kuitekeleza. Ni rahisi sana mja kuifanya ibada hii, na ibada yenyewe ni kule mja kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala magfira, kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyokujalieni na kwa neema Allah subhanahu wa ta'ala alizotujalia. Amara Rabbuna subhanahu wa ta'ala biha ibadahu almu'minin. Ibada hii ya dhikri Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake waumini. Faqal, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi enyi mlioamini. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Inma amara Allahu ibadahu almu'minin, bila shaka ibada hii Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini kuitekeleza pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, na sababu kuu ya kuwataka waja wake wale waumini wa kweli kutekeleza ibada hii ni kwa sababu anna almunafiqina yaqumuna biha, bila shaka ibada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala hata wale wanafiki wanaitekeleza ibada hii. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawataka wale waumini wa kweli kumtaja zaidi, kujitofautisha na wale wanafiki. Qala ta'ala, Allah ameeleza juu ya wanafiki kwamba kwa kuthibitisha kwamba ibada hii na wao wanaitekeleza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha qamu ila salati qamu kusalan yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Hawa wanafiki Kuanzia kwenye ibada yao ya swala, wakisimama basi siku zote husimama kwa shida, uvivu, tabu, lakini kubwa zaidi yurauna nasa, kazi yao tu ni kuwaonyesha watu, na wao kwenye swala za faradhi wapo, na wao kwenye swala za kiamu laili wapo, lakini hawana lengo la kufanya ibada hizi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mahallu shahid, wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Wanafiki hawa Allah subhanahu wa ta'ala hawamtaji wala kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa uchache sana. Basi tu amekaa siku moja na yeye anakumbuka, basi astaghfirullah alhamdulillah, ni mara chache. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ndipo akamwamrisha mwanadamu yule aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumwamini, basi awe tofauti na mnafiki, akithirishe kufanya ibada ya dhikri. Fa athbata Allahu lahum hadhihi alibada, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameithibitisha ibada hii ya dhikri kwa wale wanafiki, vile vile ni wana wao ni wenye kutekeleza ibada hii. Lakini alfarqu baina dhikrihim wa dhikri almu'minin, lakini tofauti kubwa kati ya wanafiki na wale waumini wa kweli, alladhina imtalaat qulubuhum hubban wa ta'dhiman lillahi ta'ala, wale waumini ambao wamejaa katika nafsi zao mapenzi na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukaribu zaidi. Hawafanyi ibada hizi isipokuwa tu lillahi, yuriduna wajha Allahi wad-darul akhirah. Hii ndio tofauti, kwamba mnafiki anapofanya ibada yoyote ile, yeye kazi yake ni kutaka ria, kazi yake na yeye tu waumini nao wasimsahau kwamba na yeye yumo katika ibada fulani. Lakini muumini wa kweli anapotekeleza ibada hii ya dhikri, basi anatekeleza ibada yoyote atakayoifanya ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahum idha qamu li ayi ibadatin kana qiyamuhum takabburan wa riyaa nnasi. Siku zote mnafiki anapotekeleza ibada, ibada ya aina yoyote, ibada ya kutoa, ibada ya chochote katika ibada au katika khairati yoyote, kwanza anafanya kwa kibri. Hata usimamaji wa swala ni watabu. Mtu akiambiwa nyoosha safu, basi mtu umtazama, kunja suruali, suruali ndefu, yani shida. Hawa ndio dalili za unafiki. Na tofauti ya pili tunaipata kwamba wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Hii ndio dalili ya kwamba wanafiki wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kule kumtaja hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa uchache sana. Haya ni maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahum yaqumuna lihadhihi alibada wa min ajli dhalik amara Allahu almu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu hii amemwamrisha mu'mini wa kweli akasema, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira, enyi mliomkubali Allah subhanahu wa ta'ala, mliomwamini kwa kufata kitabu chake na kufata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kaeni mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Wa amara bihadhihi alibada, vile vile ibada hii ya dhikri Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye ameitilia mkazo zaidi katika hadithi iliyopokelewa na Abdullahi. Hadithi hii sahahahu Albani, hadithi hii fi makali fi dhafi, lakini sahahahu Albani fi targhib wa tarhib, katika kitabu chake hicho. Hadithi hii inasema kwamba jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kuna bwana mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullahi, inna sharai kathurat alayya, kwa hakika mambo mengi sasa yameshazidi, anataka ziada. Mtume sallallahu alaihi wasallam amjulishe jambo lililo bora zaidi. Kama kusali basi watu kila mtu anasali, kama kutoa basi kila mtu anatoa. Yuridu an yakthira fi ibadatihi, huyu mja kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka apate zaidi, lipi lililo bora ili aweze kulitekeleza. Fadulluni ala amalin, basi nijulishe katika jambo lolote lililokuwa jambo la amali iliyokuwa bora, atathabatu bihi, ili niweze kudumu nayo ibada hiyo. Rasulu sallam qal alayka bi dhikrillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba huyu amemwamrisha akae amsabihi Allah kwa wingi, akae amtaki Allah subhanahu wa ta'ala magfira. Na vile vile katika Mtume sallallahu alaihi wasallam kutilia mkazo zaidi ibada hii, fi mu'jam kitabu Tabarani anasema amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lihadhihi al-ibada biqawlin, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametilia mkazo zaidi ibada hii ya dhikri. Faqala, akasema Akasema muallif rahimahullah, dhakala thalathatun ibadat, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja ibada za aina tatu. Alitaja ibada ya kwanza aljihad, kupigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu kufanya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iendelee mbele, wal infaq. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja na kusisitiza watu wafanye jitihada katika kutoa katika kile alichowajalia Allah subhanahu wa ta'ala, wa qiyamil laili. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia kutaja aina tatu, ikiwa ni jihad, kutoa na kusimama kisimamo cha usiku. Lakini swali tujiulize, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja ibada hizi tatu kisha akasisitiza watu kwamba watekeleze ibada hii ya dhikri? Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja ibada hii ya dhikri, ibada hizi tatu, jihad, al-infaq wa qiyamil layli, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faman ajiza an hadhihi al-ibadati, basi yoyote mwenye kushindwa kutekeleza ibada hizi tatu, ndio ibada ambazo muhimu kwa mwanadamu kudumu nazo, lakini vile vile akatashindwa kudumu na katika ibada hizi tatu, basi fa alayhi bidhikrillah, basi akae chini amsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe msamaha Mola wake kwa wingi. Limadha amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man kana ajizan lilinfaq wa an qiyami al-layli wal jihadu fi sabilillahi an yukthira bidhikrillah. Swali hili tulizane mimi na wewe ndugu katika imani, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagiza yoyote mwenye kushindwa kupigana kwa ajili ya dini yake, yoyote mwenye kushindwa kutoa nafsi yake kwa ajili ya Mola wake, basi na yoyote mwenye kushindwa kutoa mali, na yoyote mwenye kushindwa kusimama kiamu laili, basi afanye ibada hii ya dhikri. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagiza vitu hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuamrisha kwamba kufanya dhikri ndio iwe baada ya mtu kushindwa, lakini hakufanya chochote Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni kwa sababu mbili tu. Asababu alawwal, sababu ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwagiza mja kutekeleza ibada hii ya dhikri ikiwa ameshindwa kutekeleza zile ibada tatu tulizozitaja, wajibu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam jihadi hii ya kwanza, li'annahu taraka min hadhihi thalathati ibadat. Sababu ya kwanza mtu kutekeleza ibada ya dhikri ni pale aliposhindwa kutekeleza ibada hizi tatu. Na tunatambua kwamba umuhimu wa kila amali katika hizi amali tatu, aljihad wajibun ala almuslimin wal muslimina an yuqatilu a'da'illahi. Kila mtu anafahamu ni wajibu kwa mu'min kupambana kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa a'daihim, na kupambana na maadui zao, min alyahudi wan nasara, kutokana na mayahudi na manasara, hatta takuna kalimatallahi hiya al-ulya. Lengo si kwa ajili ya chochote, bali ni kuhakikisha kwamba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inasimama. Hili ndio lengo la jihad. Lakin yajibu kabla kitalihim, lakini inapaswa kabla ya mtu kutekeleza ibada ya jihad, an nuiddu mastata'na min quwwatin, lazima tujiandae kwa kile tutakachojaliwa kutokana na nguvu. Wal quwwatu naw'ani, ndugu katika imani, na tutambue hii aina ya nguvu, ziko nguvu za aina mbili. Al quwwatu ma'nawiyya, kwanza mu'min awe na kuwa ya kimaanawi, na hiyo ni kwanza amwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kukubali yale kwa ukamilifu yale ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kutekeleza yale yaliyokuwa bora kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kutekeleza ibada hii ya jihad tumesema ni quwwatu maanawiya, na jambo la pili idadi al-udda, lazima tuandae maandalizi ya kwa ajili ya kupambana na maadui zetu. Si tu watu tunyanyuke madamu tunataka jihadi, watu tutumie akili zetu, watu tutumie mitazamo yetu kwa kuacha maelekezo na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jihadi ina taratibu zake. Jihadi lazima watu tujiandae, kwanza tujiandae kiimani, na vile vile tujiandae na kwa ajili ya maandalizi yaliyokamilika. Kama watu baada ya kujiandaa na kwa imani yanafuatiliza yale ambayo ni maarufu, kama ni silaha, huwezi kuniambia tukapigana na adui kwamba twende tutoke tuende tukapambane na adui. Hili swala haliwezekani. Faljihadu, ndugu Waislamu, hii jihad wajibu lakinahu kaghairihi min alwajibat. Hili swala la jihad lazima tutambue waumini, ni sahihi, ni ibada kama ibada zilivyo zingine.
La budda min alqudra, lazima ule uwezo ambao tumekusha utaja ukamilike. Si swala la mtu kunyanyuka kwa akili zetu na mitazamo yetu, tunataka jihadi basi twendeni. Hapana, lazima haya mambo ambayo tumekusha yataja yakamilike kwa ukamilifu wake. Wa nahnu ajizin, na bila shaka hakuna hata mmoja, si mimi wala wewe, kwamba tumetimiliza haya masharti ya jihadi, haya mambo mawili, quwwatul maanawia wa quwwatul madia, kwamba maanawia wal udda, kwamba ile kuwa ya kiimani, kama tumeshindwa kutekeleza mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kufata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu wake, kutekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka sasa hivi mimi ninayoongea hapa tunasuasua katika kutekeleza ibada hizi, vipi tuende kupambana na adui alafu tuweze kufaulu katika jihadi hii? Walakin ndugu katika imani, baada ya kukosekana au kushindwa kutekeleza ibada hizi, quwwatul almadiya wal maanawiya, idha yasqutu alwajibun lidhalika yasqutu alwajibun liadami qudratin alayhi. Tutambue, mkubali msikubali, jihadi kwa sasa hatuwezi kuendelea nayo kwa kushindwa kutekeleza haya mambo mawili. Lazima kwanza tutekeleze haya mambo mawili. Ikiwa tumeshindwa tufanye nini? Je, tulale? Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameagiza mja akae chini na afanye dhikri kwa ajili ya Mola wake. Asababu al-akhar, sababu ya pili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameagiza baada ya kushindwa kutekeleza ibada ya jihad, ibada ya kutoa mali, ibada ya kusimama kisimamo cha usiku, ni sababu nyingine ni ipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameagiza hivi kwa sababu ya kuchelea al-uqui fil halaki dunya bisababi al-ghaflatin. Mtume amemwamrisha mja kushindwa kutekeleza ibada hizi tatu, basi asije akaingia katika maangamizo ya kidunia, basi akae chini afanye amtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na azidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale atakayomjalia. Wa min ajli dhalik arshada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila an yakuna mukthiran li dhikri llahi subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwagiza mja baada ya kushindwa kufanya ibada hizi tatu ambazo tumezitaja, akae chini amsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, amtake Allah subhanahu wa ta'ala magfira. Jaa at-targhibu fi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea ibada hii ya dhikri kwa uzuri zaidi na fadhila zake, kama tutavyokuja kuelezea. Yule atakayekaa chini na kufanya kuleta kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala magfira zaidi kwa Mola wake, kitu gani anapata? Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila, kwamba mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Allah amekuamrisheni wanadamu tumtake Allah subhanahu wa ta'ala, tumsabihi Allah kwa wingi zaidi, wasabbihuhu bukratan wa asila. Mtu tukae kuanzia asubuhi na mchana, popote tunapokuwa tutekeleze ibada hii ya dhikri. Vile vile bayana Allahu anna hadhihi alibadatu sabilan lilmuflihina. Ibada hii ya dhikri Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea kwamba ndio njia ya wale wenye kufaulu. Yoyote mwenye kutaka kufaulu, sio tu mtu akae aone jihadi peke yake ndio atakayomfaulisha. Mtu akae atambue kwamba vile vile kufanya katika kudumu katika ibada hii ya dhikri, vile vile atakuwa ni katika wale waliofaulu. Wal muflihun huwa alladhi najahu Allahu min kulli bala'in, na yule aliyefaulu ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwepusha na mabalaa yote fi dunya wal akhirah, kama Allah aliposema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Yoyote mwenye kuepushwa na moto wa jahannam kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamuingiza katika pepo yake, huyu ndio muflihun, huyu ndio alfaizun, kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema. Walfaiz, na vile vile huyu aliyefaulu, huwa almuflihun, ndio aliyefaulu. Walmuflihuna alladhina yadhkuruna Allaha kathiran, wale waliokaa chini na kutekeleza ibada hii ya dhikri kwa wingi, hawa bila shaka ndio wenye kufaulu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihuna. Mkitaka kufaulu kaeni chini, mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, fanyeni ibada kwa wingi, leteni ibada ya dhikri ili muweze Allah subhanahu wa ta'ala, na mtamkuta Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwasamehe madhambi yenu. Akada biha sayyidul awwalina wal akhirin. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye hakuacha kutilia mkazo ibada hii ya dhikri.
Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sabaqa almufarridun, sabaqa almufarridun, sabaqa almufarridun. Qalu ya Rasulullah, man humul mufarridun? Qal adh-dhakiruna Allaha kathiran wadh-dhakirat. Kwa hakika wamefaulu, kwa hakika wametangulia wale wenye almufaridun. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, man humul mufaridun, hawa mufaridun ni wakina nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, adh-dhakiruna Allaha kathiran wadh-dhakirat, wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, wanaume na wanawake, basi hawa ndio ambao watakuwa wametangulia katika amali mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile bayana Allahu fi kitabihi annahu yadhkuruhu fil mala'i al-a'la man yadhkuruhu, na Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea kwa hakika humtaja mja ambaye akakaa chini akafanya ibada ya dhikri, basi Allah subhanahu wa ta'ala na yeye anamtaja kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fadhkuruni adhkurukum, basi nitakeni msamaha, nishukuruni kwa neema nilizokujalieni ili na mimi nipate kukukumbukeni. Na Allah subhanahu wa ta'ala akimkumbuka mja, basi hakuna cha kumlipa isipokuwa darul akhirah. Na katika hadithi al-Qudusi Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea, idha dhakarani abdi fi nafsihi, pindi mja anapokaa chini akanitaja, akanitaka msamaha, akanisabihi, basi Allah subhanahu wa ta'ala zakartahu fi nafsihi, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala na yeye humtaja katika nafsi yake kama mja anavyomtaja. Mtu amekaa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdi astaghfirullahi alazim min kulli dhanbi. Mtu akakaa kadumu katika ibada hizi, amekaa akiwa katika anafanya ibada hizi kinafsi, basi Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja naye. Wa idha dhakarani fi mala'in, basi mja huyu akikaa kama katika jamaa au katika kundi la watu akakaa akamsabihi Allah, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, basi Allah subhanahu wa ta'ala naye yadhkuruhu fi mala'in khairun minhu, Allah subhanahu wa ta'ala humtaja mja huyu katika kundi ambalo lililo bora. Allah subhanahu wa ta'ala mja akikaa katika kundi akaleta ibada za Allah kwa kufanya ibada hizi, basi watu kila mtu akasikia, basi aelewe kwamba na yeye Allah subhanahu wa ta'ala humtaja mbele za malaika wake. Wa a'zamu thawaban ikhwata fillah, basi ni thawabu zipi zilizokuwa bora an yadhkuruka rabbul alamin, kuliko kule Allah subhanahu wa ta'ala kukutaja mbele za malaika wake. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ndugu katika imani, ibada hii ya dhikri ni ibada muhimu zaidi, ni ibada ambayo tunatakiwa waja tudumu nayo, ni ibada ambayo tusidharau. Kwa kweli watu tunaichukulia tahsabuna hayyan bal inda Allahi adhim, ni mambo ambayo mtu akikaa anaona subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, astaghfirullah, ni jambo jepesi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kalimatani habibatani inda arrahmani khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizani yawm alqiyama. Maneno mawili ni mepesi sana kuyatamka, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala huyapenda zaidi, na maneno haya yakiwekwa katika mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, basi hakuna chochote chenye kuweza kunyanyua maneno haya mawili. Lakini ni maneno ambayo ni mepesi sana kuyatamka, lakini sisi kwa kuwa mbali na ibada hizi tunaona sisi hatuwezi kufaulu, umma hawezi kufaulu chochote isipokuwa tu kwa yale ambayo kwa namna moja au nyingine kwa akili zetu tunavyotuma, tukifanya hili basi tutakuwa wenye kufanikiwa. Hatuwezi kufanikiwa isipokuwa haya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi ndivyo anafundisha, hivi ndivyo anataka Waislamu tuwe hivi. Kwa nini tunazungumzia ibada ya dhikri, ndugu katika imani? Ibada ya dhikri ina fadhila kubwa. Min fadhaili dhikri llahi ayuha almu'minun, katika fadhila za dhikri, kufanya hii ibada ya dhikri. Kwanza adhikru, kwanza Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu an yadhkurahu, Allah subhanahu wa ta'ala humpenda yule mja ambaye anayekaa chini kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi yuhibbu an yaj'ala Allahu fi kulli khutwatin najahatan. Ndugu katika imani, tutambue kwamba yeyote mwenye kutaka Allah subhanahu wa ta'ala amjalie katika kila hatua yake, katika kila stage yake anayokwenda nayo, amjalie ni ile stage yenye kufanikiwa, Basi ni lazima akae chini atekeleze ibada hii ya hiji, ibada hii ya dhikri. Walladhi yuhibbu an yakuna Allaha aunahu wa muayyidahu wa nasiran wa hafidhan fa alayhi bidhikrillah. Yeyote mwenye kutaka Allah subhanahu wa ta'ala ndio awe mlinzi wake, mwenye kutaka Allah subhanahu wa ta'ala ndio awe msaidizi wake, mwenye kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala awe karibu naye, lazima adumu na ibada hii ya dhikri. Vile vile katika barakati dhikrillahi, vile vile katika dhikri kuna baraka ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mu'min ambaye anayekaa chini kutekeleza ibada hii ya dhikri. Na baraka zenyewe, anna dhikra lillahi ta'ala taharatun lilqalbi, kwamba kule mtu kukaa chini na kutekeleza ibada hii kwa wingi zaidi, ibada ya dhikri, Allah subhanahu wa ta'ala hujalia ibada hizi ya dhikri kuwa ndio taharatun liqalbihi, kwamba ndio kisafisho chake kwa moyo wake. Moyo wake utakuwa ni wenye kutakasika, moyo wake utakuwa ni msafi kwa kutekeleza ibada hii ya dhikri. Wa fi qalbin, na vile katika moyo kama tunavyojua, amradhin kathira, kuna magonjwa mengi, chuki, roho mbaya, husda, unafiki, ria, yote haya ni magonjwa, yote haya ubinafsi, kila mtu ni mimi, kila mtu ni, yote haya ni katika magonjwa ambayo yanapatikana katika moyo. Lakini tiba yake ni kule mtu kukaa chini na kutekeleza ibada hii ya dhikri. Bidhikri llahi, vile vile kwa ibada hii ya dhikri, tatma'innul qulub, nafsi vile vile hupata utulivu, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, ala bidhikri llahi tatma'innul qulub. Kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kukaa chini kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi zaidi, basi vile vile nafsi za waumini hupata kutulia. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi yanaposomwa kwa yule mu'min mwenye kutekeleza ibada hizi, mwenye ibada hii ya dhikri, kwa hakika nafsi yake ni yenye kutulia. Lakini sisi tumekuwa ni kinyume, bal adha wa amar. Mtu akitaka ana matatizo, mtu kichwa kimejaa mawazo, badala ya kurudi kwa Mola wake, ndio kwanza anatafuta kuna mpira gani unaendelea hapa ligi za Ulaya, anakaa masaa 6 anaangalia mpira, amechoka mwenye kuangalia muziki, mwenye kufanya yale mambo ya kiupuuzi. Lakini tunasahau kwamba tunapopata matatizo, mitihani, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukae chini tumuombe msamaha kwa yale Allah ambayo tumemkosea, na yeye amekwisha ahidi ni kwamba ni mwenye kutekeleza misamaha kwa wale waju ambao wanamuomba msamaha. Na vile vile ibada hii ya dhikri ahabbu al-a'mali ila Allah, na vile vile ni katika amali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala huzipenda zaidi. Qala Muadh radhiyallahu anhu ibn Jabal hadha yasaluhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Muadh ibn Jabal siku moja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini anasema kabla yamuta, ni wakati ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajafariki, Muadh ibn Jabal alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah dulluni ala amalin ahabbu ila Allah ta'ala, nijulishe Mtume wa Allah ni amali gani nikifanya basi Allah subhanahu wa ta'ala atanipenda, Allah atakuwa karibu na mimi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Muadh anta muta wa lisanuka raddan bi dhikrillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muadh, akhiru sualan saaltuhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni swali la mwisho ambalo Muadh ibn Jabal alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitaka afanye amali gani ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumpenda mja huyu, awe karibu naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, antamuta lisanuka raddan bidhikrillahi ta'ala, hadumu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akatapomchukua. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ya'tiyaka al-yaqin. Ukidumu katika ibada hii ya dhikri, na kwa ajili ya kufanya hivyo katika kudumu katika ibada hii ya dhikri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukusameheni, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kutekeleza yale ambayo ameahidi kama tulivyoeleza, wala yukhlifu Allahu al-mi'ad, na wala Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyoahidi waja wake si mwenye kwenda kinyume nayo. Tutayakuta Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kutusamehe pindi tutakapokaa chini kumtaka msamaha na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. الله أسأل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا وتقاربوا وتراصوا يرحمني ويرحمكم الله. استووا صلاة. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.